Yeah! Bwana fresh, ikiwa Ijumaa pamoja na Jumapili na kwa ni time nzuri pia ya kuweza kuchekiana na washikaji ambao wanakuwa wanafanya harakati za muziki. Nazungumzia rap. Wale wa bana pua tunakuwa tunawapiga kushoto na vitu kama hivyo hapa. Gama Boy Bright TZ kupitia 92.5 Mbeya Highlands FM. Leo nimekusogezea Mnyamwezi pia ambaye anafanya muziki wa rap anaitwa Nala Mzalendo. Da, noma kweli. Sema fresh wewe ambao umecheka gudi kinoma noma. Itakuwa ni time nzuri ya kuweza kumsikiliza ni kitu gani pia ambacho ametuletea leo kupitia chimbo la michano. Niguse kupitia Instagram kama The Supermodel_, lakini pia kupitia Facebook Bright Tz The Supermodel. Nala Mzalendo anakuja kudondosha ile mistari konki kupitia chimbo la michano.
Yeah, yeah, Nala, yo zimepotea sauti za masimba dume, imepotea sauti ya Nyerere na Karume, zimebaki sauti za mapaka shume. Kila kiongozi sasa nataka ufalme. Nimekumbuka imepotea hii nyingine, imepotea sauti ya Sokoine. Siku hizi mambo hayaendi sawa tangu ilivyopotea sauti ya Kawawa. Zimepotea ila bado nazikumbuka. Imepotea sauti ya Amina Chifupa, nyanda za juu kusini. Leo tuombe muungane na mimi ng'ombea Deo Fili Kunjombe. Kuna habari nilikuwa sizikosi sana kosa kwa sababu nimepoteza mwangosi. Hawa watabiri wanantabiri vibaya, kwa wapi mimi nakusubiri share haya. Nimepoteza ndugu, nimepoteza wanafunzi wenzangu, nimempoteza Rama, nimempoteza Mudi, nimempoteza baba, nimempoteza mwana. Inaniuma sana nikiwa kichanga, baba kajaga dunia kila lichopanga. Yeah, yeah, Nala mtu mfupi mistari mirefu. Yeah, sikiza wewe, twende. Yeah, yeah, 1 2, twende. Eyo mchumba sikufichi. Ukikosa dole gumba jua we ni mgumba wa maandishi. Sasa bila lidole utandika vipi? Maana ndo dole linakusaidia kushika biki. Nimetafakari mbali ise dole gumba mimi nalikubali mazee. Msojua maana cheni niweleze dole gumba mliache msilichezee. Saskia dole gumba lina sabai, ukiwa mbali dole gumba linatoa hai. Kwa hiyo dole gumba inafanya tunafurahi, na kwenye furaha ndio kunako umbwa uhai. Kuna umuhimu mwingine si kwambi nadhani unaelewa. Dole gumba ndio linatia sahihi muhimu wa dole gumba, vidole vingine vifikii. Nasikia kuna dole linatishia jamii. Wambie na wale wa vidole juu wanyoshe vidole vyote, dole gumba waliacha tu. Nene fupi saizi ya kati, bila dole gumba nala nisingeweza kuchati. Bwana mtani alitete juu ya hili dole stundo kama lile dole la mabeste. Nachofahamu li dole livai pete linashika rungu kawamini muulize kipepe. Dole gumba lijawahi kubagua, inachambua mboga na vingine mchumba na vijua. Jinamiza na tukaba usiku anasumbua, na uhakika ngepewa dole gumba ngesha tuua. Ningekosa ili dole ningejuta, maana ni dole ambalo lijawahi kuniangusha. Toka enzi hizo mtani wananiita pusha mtani. Yeah, sikiza. Totoni nishapigwa sana makofi sababu nipenda nyonya dole gumba zaidi ya pipi tofi. Sikiza, hilo ni dole gumba sio Nala Mzalendo, mtu mfupi mistari mirefu. Yeah, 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 twende. Yeah, sikia, ufai kuwa juu, ufai kuwa chini, ufai kwa sister du, ufai kuvaa kimini, ufai kuwa mimi, ufai kuwa mini, hata ukigiza utishi. Kwa hiyo ufai kuwa jini, ufai kuwa bora, bado una uwezo mdogo sana mwana, haufai kuchora. We ni shilingi, haufai kuwa dola. Sa vipi nkusujudie wakati haufai kuwa mola? Unakuwa mshikaji alafu hufai kuwa mwana. Wema ni mwana mke ila fai kuwa mama, na bando la kutosha. Sifai kukubipu nala kamwili kadogo, sifai kuwa jitu. Nipo stendi na hisia za kusafiri, songe kizungu sina hisia za kutafsiri. Jijia, twende Nala, sikia, twende, yeah, yeah, 1 2 yo, sikia, yeah.
Pesa na muonekano ndo badili heshima, huku staili na michano ndo vinabadili vina micha kubadili sina. Maana mpaka leo nimeishia tu kubadili jina. Hii dunia bwana imebadili watu kwa wanyama, ni ngumu sana kuibadili leo kuwa jana. Tusamee Maulana, maana kuna binadamu amembadili shetani kuwa mwana, toto na badili asilimia kuwa sehemu, shikajo na badili jinsia kuwa mademu, watoto na badili asilimia kuwa sehemu, shikajo na badili jinsia kuwa mademu. Eyo Nala Mzalendo kwenye michano ni kichana mistari halali, so mistari ya magendo, na chana na mwendo na Bright TZ, washenzi na wapuzi, kwa sababu tayari wameshanisikia. Jia sikia, twende.
Oi, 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 ni kijana pia kutoka NJM, nazungumzia Njombe Town, anaitwa Nala Mzalendo.
Je,
Tumemdondosha kupitia chimbo la michano, anazidi kuumiza na kufanya poa.
Jia Sikiza wewe. Twende, yeah, yo, natoa somo kwa viburi na wafunza dabu na wafunga bakuli, mila na desturi, vichwa sifuri, mwende shule kwanza nyi vilaza, kabebi kendi waduri, chuki ni chukia, mani ndomie, na itamani roho mbaya, kiona dukani ninunulie, niwasikie, wangapi mangapi waniambie, nitikie, hata mkiongea uongo niwasifie, woge ukinuna mimi nasimama dede kama Juma, nafaa mtege kapigwa kwa jiwe Fatuma, spidi ya Puma haina kufeli kurudi nyuma, nimewahi kutia fora na sijawahi kutia huruma. Mzalendo ndo mimi, wanaguna kuwa noma, sijavuma vo hata nikibuma hutoniona na nguruma porini, swala kula kona, nageuka simba wa mjini, natafuna nyama choma. Mwenyezi anatoa kipato, ukipata washenzi wanatoa mimacho, na huku wezi wanatoa kichapo. Toa pesa kabla wajatoa roho yako. Naposhindwa kutimiza nia inafikia, kuna wakati najinunia, nipo safi katikati ya wachafu, mie nafaza kati, kichwa ndo kabati nalojivunia. Sikia, ukinita mkali naitika, utakubali kwa kuna hali sijarizika, maana huo wanaelewa kabisa kwamba kuna ulevi hatari kama kulewa sifa. Na bado nipo one kama moko, sijulikani sababu sichani kwa watoto choko choko, mchokoe pweza mini moto mini nyoko, na ngoja kolabo na mpoto. Sister du mwenye sifa za kijinga, sijuze bei rahisi kauna sifa za kichinga, wanaojiita wanyama kwetu wajawa kumbe sababu wanajua Nala nina sifa za kuchinja. Nipo mabusu napiga mabusu wa maarufu, nyapara wa sanaa, yani ratupu hao masta wakija huku wote wanazubaa. Nipo mabusu napiga mabusu wa maarufu, nyapara wa sanaa, yani ratupu hao masta wakija huku wote wanazubaa. Yeah, alikwambia nani kantachoka ntadondoka, sijawanyoka vipi unambie nafoka, na sota mlimani begani na shoka, sina nyota nina imani na sijatamani kuokoka. Huku zimezuka bari kwamba mimi ni mzuka mezuka kwenye sayari, kila hali huwa nafunguka kwa mistari na kubali na la bidhaa duka yenye bei ya gari. Na usisahau mimi ndo bonge la chata, mwambie ni bonge la nyau, Nala ndo bonge la paka shume, nimekamata bonge la bata, na sherekea geto na kunywa bonge la Fanta na kozi ya upole, so kila mchokozi na mpadozi, wengine na papozi la dole sole risasi, hauna nafasi kwa gobole, hakuna punda naye relax atafugwe na mlokole. Yeah.
Bwana, hatari, hatari, hatari. Hapo hapo tunapita hapo, hapo tunapita.
Yeah. 1 2 yo. Skia. Yeah. Yeah. Jijia. 1 2 yo. Nala. Yeah. Sikia wewe. Yeah, anataka umaarufu toto lazima tajiita dogo, mimi mtu mzima, sina nusu nusu wala robo, na utukufu wa kichogo ukwemvina, ndo maana mimi msumbufu sio kidogo. Yeah. Hamna misingi na ndo maana hamni jengi, naotaka nibadilike, ninasema siwapendi, siwapendi nyi washenzi, na hata mkifa leo ninasema siwaenza, cheni wizi na uovu, mepita kona fulani merudi na kovu, bila ganja mchani machizi wabovu, ndo maana mfanani na Nala jizi mabovu. Ndiyo ndiyo e bwana Nala mwana jeshi roho 8, waite polisi roho 7, wambie natokea utumishi wa umma, navyo wamendea utazani mtumishi wa nyuma. Sikia, kuna washikaji mafara, najikuta wasemaji wakuu zaidi ya Haji Manara. Sawa, mi nitaondoka, ila Yesu akirudi Haji na Nala. Sikiza wewe, twende jijia Nala, jijia Nala, Nala.
Hizi hisia ninazo, hisia ndo chanzo, zinanipa hisia za mawazo. Pole mkali mwenye hisia ambazo naudia mistari, hizo ni hisia za tangazo. Washikaji wanaulizana kitambo, mbona sichekeshi au sina hisia za bambo? Alafu hawanipi hai wala mambo nanipita tazani nina hisia za bango. So rahisi nakwambia, huwezi kuhisi bila hisia, siwezi kufurahia hata ukiniwish dia happy birthday, najua naishi na nitaishia. Sikia, yeah. Songa na hisia za moyoni, mama niangalia, anapata hisia za utotoni, hisia za machoni ndo zinamfanya analia juu ya hisia za mboni. Nipo stendi na hisia za kusafiri, songe kizungu sina hisia za kutafsiri. Kama hivyo sikia, yeah, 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 twende sikiza. Yo, sasa naandika nyeusi hadi nyeupe, shandika chafu mpaka katamani nizitupe mchana wakandambia nalo usikurupuke, tafika wakati utafanya traki kwa duke. Ikabidi nishtuke, akili nywele sio sababu kunifanya nisuke. Asifanye nini ilo tukumbuke, maana itafika wakati nasi itabidi tufe. Niache nipasuke, niache nikupe, na nikikosea nombo niache nijute, ila siwezi kukubali shabiki unisuse. Niache niteme mistari, niache maiki ijae ute, niache nimjue salama ya bili sinajistiri, niache nijue salama ya mwili sio siri, kuna salama nyingine sio dili, kuna salama zaidi ya usalama wa akili. Yeah.
Bwana fresh fresh fresh. Kuna washikaji kibao pia ambao yapataye mwanasikiza radio kutoka sehemu tofauti tofauti wanahitaji kukujua wewe ni nani na sehemu gani pia ambazo unakuna represent.
Yeah, Nala Mzalendo na present pande kote, kwa sababu mama kazaliwa huku, baba kazaliwa huku, mimi nimezaliwa huku, nashindwa kuelewa. Nala Mzalendo tunafanya vitu kama hivi, mkitaka kushuhudia live tunapatikana siku za Jumamosi, tunafanya live kabisa Hangover Pub, Kinasa wazi.
Mimi ni mshikaji pia ambaye nimekuwa nakufuatilia sana kupitia mitandao ya kijamii. Kuna day moja nimekutumia posti track moja kama mama amesha kupiga hadi dili za pombe na vitu kama hivyo hapo. Kuna story ambayo ulikuwa umeiandika kupitia ile mistari ambayo pia ilinigusa na ikaniumiza. Niaje mzee kwa ule upande, ile ni story ambayo inakuhusu au vipi?
Ya, ni vitu vya kweli, kwa sababu muda mwingine inabidi tuandike maisha halisi, sio kukopi kopi tu.
Ama nini?
Yeah.
Bwana fresh, kwa upande wa uandishi wa mistari ya rap ni mshikaji gani pia ambao na mheshimu ambaye ni underground kama yeye?
Underground na wanangu kibao, na wanangu akina Moki, ya kama hivyo, wanangu kibao akina T Blake, wanangu akina Kalimo, wanangu akina Shauli, ni wale wale ambao tunaishi nao mtaani, ndio wanangu ambao wanani inspire, wanavochana wao, na maana na mimi pia napata mizuka na mimi nachana.
Yupi ambao ukikaa naye kwenye ngoma moja lazima moyo ushtuke?
Kwa bahati mbaya au nzuri bado hatujafanya, lakini tukikutana tu wenyewe mtu akianza kuchana anaanza kutetemeka, lakini nikishika mimi na mimi mic unakutana naye anaanza kucheka. Kwa unajua hivyo kwamba wote tunafanana, lakini sana.
Bwana fresh, mimi naweza nikasema wewe ni miongoni mwa talent ambao ni ya ajabu, ambazo yani miongoni mwa talent ambazo nimeshawahi kukutana nazo, basi hapa ni kubwa kuliko. Fresh, na embrace ngoma gani today iweze kusikika kupitia 92.5?
Sio mbaya ukinipigia hata ngoma ya nichezee ngoma ya Moki, ngoma inaitwa Pole.
Inaitwa Pole.
Ya, kwa sababu ina inspire sana watu ambao wako chini wanahitaji kuinuka hivyo yani.
Bwana fresh, fresh. Mitandao ya kijamii tunakupataje?
Ya, Nala Mzalendo, Nala Mzalendo Facebook, Nala Mzalendo Instagram, Nala Mzalendo YouTube.
Kuna mshikaji pia ambaye anawishi kufanya naye collab, ni jeniaje anakupata, ambaye hatumii Instagram wala Twitter wala Facebook.
Kwa njia rahisi anaweza akakucheki wewe mwenyewe, kwa njia rahisi zaidi anaweza akanicheki kupitia namba zangu 0754 095873.
Fresh, hivi swali la kizushi moja na la mwisho pia. Hivi washikaji ambao mnakunja ngumu sana waga mnapata watoto wazuri?
Watoto wazuri wenyewe wanapata washikaji ambao